Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakano, pande shabo pande chuma ukisoka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online tupo na mama yetu. Hapa namzungumzia mama yake na bwana Ekelembe, mbuzi la mambuzi Nyago Man Beberu. Leo kwenye screen za Alexander TV Online tupo na mama, tunakuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi hapa nyumbani kwetu. Kama ndo first time kutembelea Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Tunakwambia Alexander TV hatupoi, hatuboi. Shikamoo mama.
Marhaba.
Naendeleaje na hali?
Hali iko sawa.
Ndio. Familia inaendeleaje?
Familia iko tu sawa.
Ndio.
Kwanza familia yangu, familia ya Nyago yote iko tu sawa.
Yote iko sawa. Watoto wote hawajambo?
Wajambo kabisa, labda kale katoto kaye Nyago. Kamke wake wa kwanza njo kako kanasikia sikia ugonjwa. Lakini hivi niliwafikia simu asubuhi akaniongelesha sema mtoto iko tu sawa, aisha kuwa sawa.
Ndio. Mtoto wake wa kwanza wa Nyago, kwa mke wake wa kwanza. Unamzungumzia Junior hapo.
Junior huyo.
Ndio.
Ndio mwenye nazungumzia.
Ndio. Alikuwa ni mgonjwa.
Alikuwa anasikia malaria.
Ndio, lakini sasa hivi
Sasa hivi anakuwa sawa.
ndio.
Ndio niliongea na babake asubuhi akaniambia aishakuwa sawa.
Ndio. Walivyokuambia alikuwa anasumbuliwa na nini?
Aseme magonjwa ya tumbo ilikuwa inamsumbua. Wakaniitisha sasa niende nimwangalie vya mshingo. Nikamwambia aseme hana havyo.
Ndio.
Mtumishie tu dawa tu ya hospitali.
Ndio.
Ndio niliacha bako wanamkunyisha.
Na sasa hivi maendeleo yake ni mazuri.
Hivyo aishakuwa sawa.
Ndio.
Ndio.
Okay. Na vipi kwanza pia kuhusiana na wewe mwenyewe, sasa hivi maendeleo yako yanaendeleaje?
Mimi maendeleo yangu naona iko tu sawa, sisi wote kabisa tuko sawa.
Ndio. Juzi kati hapa tuliona Bwana Mbuzi amekujengea mjengo mama yetu. Hongera kwanza.
Nashukuru Mbuzi alifanya kazi kabisa Nyago. Alifanya kazi.
Alifanyia gharama mama yake.
Mpaka leo hivi nakuwa nashukuru yeye sana. Mungu tu amuweke tu mwa hii kazi yake.
Ndio. Unabariki kazi yake.
Sana tena sana.
Ndio. Mungu aibariki kazi ya mbuzi la mambuzi. Hapa nazungumzia Nyago Man Beberu. Dua ya mama ikufikie kufuatana na kazi zako ambazo unazifanya. Ndio. Na ulijisikiaje kwanza mtoto wako kufanyia kitu kikubwa kama hicho?
Niliona tu kuona mtoto akaniambia sema mama takujengea nyumba. Takujengea nyumba. Sasa kwanza alikuwa anasema aseme nisitee hii basha, asema tatia linjanja. Akaona asema ni vya mbio mbio tu, nikamwambia ufae tu vya mbio mbio tu. Ndio akaona tu tutie bashi tu.
Mtie kwanza manyasi hayo.
Tutie kwa manyasi.
Lakini mwaka kesho mambo yakiwa mazuri tutaona bati pale.
Ndio ndio kisiko naongea.
Ndio. Ya, na tunaona yote ambayo Nyago Man anakufanyia mpaka kwa mama yake, pia hata wake zake tunaona wanazidi kupendeza. Mama pia mjengo hapo gharama ya Nyago ni kufuatana na kazi yake. Wewe kama mzazi wake unaona vipi kufuatana na mashabiki kusupport kazi ya mtoto wako?
Niko naona tu mashabiki nayo iko tu sawa.
Ndio.
Hata nilikuta wale wenye alikuwa nao mbele waishakaondoka, lakini hao wengine wa nyuma naona tu wako wanaendelea na kazi yake mzuri.
Ndio, wanazidi kumsupport. Kazi zake unazionaje mpaka sasa hivi?
Siko sawa tu.
Ndio.
Juu sihangaike na kitu kimoja, nikikosa ananipigia simu, mama ukie uchukue hivi, mama niko na kia nionane na wewe, najua vile atakia nipa matumizi.
Ndio. Kwa hiyo waga mara nyingi Nyago akikupigia simu unajua tu hapa kuna matumizi naletewa.
Ya mingi kabisa nacheka kwanza kabisa. Mwanangu amefika hivi, kisa anafika napona hivi.
Ndio.
Basi tayari.
Ndio. Na kuna familia zingine unakutana mtoto anaweza akafanikiwa lakini azingatii wazazi wake. Lakini kwa upande wa Nyago Man ingawa ana majukumu mengi, ana wake watatu, anawagharamia, pia kuna watoto, lakini hamsahau mama yake. Wewe kama mzazi, kwa moyo ambao mtoto wako anazidi kukuonesha, una kipi ambacho unaweza kumwambia?
Namwambia kwanza akikuja tu namwambia kwanza akitoa tu hiyo hela namwambia baba nashukuru, uendelee tu na hii kazi yako kabisa.
Ndio.
Hata watu wakuingililia wewe kama ni wa ndugu yako kama ni wengine.
Ndio.
Sipendi kabisa. Roho pale vile.
Na kwa
Lakini ananiambia aseme yeye kazi yake iko tu sawa na iko naendeka tu sawa.
ndio. Na manufaa pia wewe mzazi kama mzazi unayaona kwa mtoto wako.
Ni sawa tu.
Ndio. Ya, hongera zako bwana mbuzi la mambuzi. Unazidi kumgharamia mama. Mama hangaiki, unajua wewe kama ni mtoto wa kiume afu na mama yako inakuwaje mama anahangaika na wakati wewe kidogo kidogo unapata. Inabidi tuwe tunawazingatia wazazi wetu, ndio kama kitu ambacho Nyago Man anakifanya au vipi? Mimi naitwa Ismakano, pande shabo pande chuma ukitoka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again, na leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na mama hapa. Tunakuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwetu. Na pia mama, tungetaka tuzungumzie kuhusiana na hili hapa. Kuna tetesi ambazo zipo na taarifa ambazo sasa hivi zinazungumzika mtaani kuhusiana na swala la mtoto wako Nyago Man pamoja na mke wake wa pili Shani Bebe Star.
Sasa hivi maelewano yanakuwa ni madogo sana mpaka imefikia hatua Shani anataka kuchukua uamuzi wa kurudi nyumbani kwao. Wewe kama mzazi una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili?
Mimi sifahamu hata kitu kabisa. Kama Shani anaweza acha Nyago hakuna. Na hawezi muacha. Kufatana matumizi yenye anakuwa na baweka wa bibi yake tangu huyo Shani huyo hawezi enda fasi.
Hawezi enda fasi. Ingawa ni migogoro ya ndoa, lakini mama unaamini ya kwamba Shani hawezi kurudi nyumbani?
Hawezi rudi kabisa.
Ndiyo.
Gisi Nyago tu anamlea hawezi rudi.
Alisema kwamba sababu ya yeye kugombana na Nyagomeni ni kufuatana na ukosefu wa maelewano. Labda wewe kama mzazi wa Nyagomeni ili swala unalifahamu?
Sifahamu kabisa. Sijui ye juu ye Nyagomena ananiambia hata sehemu hata kitu hata kimoja.
Hata mama. Ndio. Labda mwelekazi wako Shani hajakupigia hata simu kukwambia labda mama kuna tatizo hili ambalo liko kati yangu mimi na mume wangu hivi hivi, haijatokea?
Hata hajanipigia kabisa.
Hajakupigia wala kukwambia chochote.
Hamna, hakuna.
Lakini huwaga akiwa amegombana na Nyagomeni huwa mara nyingi huwa anakuambia au anakaga kimya kama hivi ambavyo amekaa kimya mpaka sasa hivi?
Anakujaga mpaka hapa nyumbani hapa. Anaanza niambia, mimi naanza mwambia sema uvumilie tu. Hakuna bunyumba wa mzuri. Vile gisi ulikutanishaga ule bi mkuu wako anavumilia na wewe uvumilie tu.
Ndio.
Huyo ni msanii. Mnaweza iko nafanya yake muziki mnasema kule iko naenda naoa, kumbe aoe. Iko naenda na watafutia tu.
Ndio.
Ndio na kwa kana mshauria shauria vile.
Hivi labda ishe kutokea mara ngapi Nyagomeni akawa amegombana na Shani, Shani akawa amekufuata nyumbani na kukwambia wewe kama mzazi?
Najua ni kipindi kimoya tu. Yeye Nyago alikuwa anasafiri kwenda Bujumbura. Akarudi yeye Shani nikamwona anakuja na kia nipa matatizo aseme gisi bali yeye Nyago alitoka akuacha na mlaga. Ndio kipindi akaniambia mashauri hapo nyumbani. Nikamwambia simuvumilie tu iko nakuja.
Ndio.
Alifanyaga tu siku tatu tena akarudi.
Akarudi. Ndio. Na labda kufuatana na hichi ambacho kinaendelea, wewe kama mzazi na Shani ameanza kuzungumza kwamba anataka kwenda nyumbani kwao ili hali ya kuwa hata kukufuata wewe na kukuomba ushauri au kuzungumza hajafanya hivyo. Labda wewe una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Kufuatana na Shani kwenda.
Yaani ile kama vile anataka kuchukua uamuzi ile hali ya kwa wewe kama mzazi hajakushirikisha katika hilo swala.
Na Shani hawezi enda. Na hivi yeye kwenda hivi hawezi kia kula sema kuja niambie.
Hapana.
Na hawezi enda tu.
Ndio.
Gisi na kwa kana mshauria juu ya bwana yake. Na bwana yake naye na kwa kana mshauria hawezi enda wala hawezi acha Nyago.
Hiyo hapo ni kauli ya mzazi. Kwa jinsi unavyomjua mwelekazi unajua yule hawezi kumwacha Nyago. Ndio.
Ndi.
Okay. Na labda kufuatana na ile ambayo inaendelea, kama ni kwa sababu Shani anasema kwamba maelewano kati yake na Nyago yanakuwa ni madogo sana. Anaweza kumwambia Nyago kitu, Nyago asimsikilize, akamuelekeza kitu lakini ikawa ngumu Nyagomeni kusikiliza kile ambacho anaambiwa na Shani. Labda unaweza ukachukua fursa hii hapa kumshauri nini mtoto wako kama ni kweli anafanya tabia kama hizo mbele ya mke wake?
Ye Shani, ye Nyago kuacha kumsikiliza, ye Shani kuacha kumsikiliza mke wake.
Yaani Nyago akiambiwa kitu, yani kama vile anashauriwa na mke wake, tufanye hivi tufanye hivi, lakini Nyago anakuwa kama amsikilizi katika lile. Kama anafanya hii tabia yako nayo mbele ya mke wake Shani, wewe kama mzazi unamshauri nini mtoto wako Nyagomeni?
Anaweza kia mshauri aseme uko na acha vile, uko naitika vile gisi ba mke wako saa vile Shani gisi iko na kuelezea unaitika tu.
Ndio.
Ndio gisi naweza mshauria mvumiliane tu. Wewe ndio uliendaka kwa na Shani kama ulipendana kwa hii miziki. Na mnafika mpaka kuoana na kuzaa mtoto, mnavumiliana tu simushazaa. Ndio gisi naweza mshauria.
Ndio. Ndio. Na kwa upande wa mzazi, kwa kumalizia, kwa jinsi wewe unavyojua Nyagomeni ana wake wangapi?
Mimi Nyago kwa najua tu ni wake wawili na wengine mwenye alizalaka naye nje.
Ambaye yuko nyumbani. Vipi kuhusiana na Dogo Zuu?
Dogo mimi najua ni wake tu wa muziki tu.
Lakini siku kabisa ushawahi kumuita Nyagomeni ukakaa naye chini kabisa ukamuuliza kuhusiana na hili swala?
Siamuulizaka. Na yeye anaweza niambia tu.
Lakini wewe kama mzazi unawafahamu waelekazi wako watatu?
Nawafahamu wote nawajua.
Wanne ndo ujue.
Na huyo hamni simjui kama ni nani, kama ni nani.
Si ndio huyo anazungumzika zungumzika kama ni Dogo Zuu.
Ana mke wake hiyo na kwa kana bisha kabisa.
Hata wewe mzazi pia unakuwa unabisha. Ndio. Ya labda kwa kumalizia neno tile la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu.
Mashabiki wa ma TV.
Hao ambao wanakusikiliza muda huu.
Njoo vile tu anifuatilie tu mtoto wangu kazi zake tu.
Labda kwa wamfuatilie Nyago Man. Ndio. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano Pande Shabo Pande Chumo ukitoka Mfupona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa na mama mzazi wa Nyago Man Beberu, msanii wenu pendwa wa muziki wa hapa nyumbani kwetu. Leo tulizungumza na mama kuhusiana na hili na lile ambalo linaendelea hapa nyumbani kwetu, lakini pia mama amefunguka, amekwambia kwamba anawafahamu waelekazi wake watatu tu, lakini wanne yeye hamjui. Hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma kamera niko na director Zeg na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.